Hatuna makubaliano na mkuu wa wilaya kwamba tuachie ardhi yetu ambayo tumehudumu zaidi ya miaka 30, ambayo tumesimamia mahakamani zaidi ya miaka 5 na mahakama kututia hatia. Lakini badala ya hapo tukategemea kwamba sasa mkuu wa mkoa angeamuru yule mdai Bwana Sagafu rudi mahakamani, lakini kilichotokea mkuu wa mkoa akasema, mnaonaje basi kama eka 100 ndogo mpewe eka 150, ama mnaonaje basi mgawane nusu kwa nusu. Tukamwambia sisi hatupo tayari, sababu kila mmoja anamiliki eneo lake na sisi hatuamini kwamba tupo katika eneo la eka 561. Kila mmoja atatambua kwamba ana kipande chake cha ardhi ambacho anakimiliki. Anasema huyu sasa ana hati, na kwa kuwa ana hati basi hati lazima ifutwe na rais. Tukashangaa kama huyu ana hati, kwa nini alishindwa kuendelea na kesi mahakamani? Lakini cha kushangaza, tarehe 10 ya mwezi huu wa 4, kamishna akiongozana na Sagafu na mkuu wa wilaya walifika kuonana na wananchi nje ya eneo husika. Tena wananchi ambao si wahusika kwenye mgogoro, na akatoa maamuzi tu kwamba amemkabidhi Sagafu hekari zote hizo, na akamwambia Sagafu pima viwanja 100, eka 100 wakabidhi wananchi. Jambo hili ndio limetusukuma tena tukaona kwamba sasa tunataraji kumuona Mheshimiwa Rais atusaidie swala hili, kwa kuwa tayari pamoja na juhudi za Mheshimiwa Waziri, lakini wasaidizi wake wanaenda kinyume na maagizo yake. Badala ya kamishna kukutana na wananchi ambao ndio wahusika, amekutana na watu ambao wapo nje ya mgogoro. Bado akatoa maamuzi baada ya kusikiliza kwanza kero ya wananchi. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais aliingilie swala hili. Bado sisi tuna imani na waziri, lakini tunaona kwamba tayari ngazi hii iliyofikia rais pekee ndio anaweza kutusaidia. Tumepambana mahakamani miaka 5, hatukuingia hatiani. Tunaangalia ni sheria gani ambayo leo inatumika kutuondoa sisi na kumkabidhi mtu mmoja eneo. Lakini tunashangaa kwamba hii ndio maagizo ya rais kwamba halmashauri zikusanye kodi kwa njia ya kuondoa wananchi kwenye makazi yao kwa kuwauza wananchi kwa manufaa ya nani? Sasa kama wananchi wanaondolewa, hii pesa itaingia halmashauri kwa faida ya nani? Kwa hiyo hiki ndio kilio chetu sasa hivi. Tunaona kwamba mgogoro wetu tena umehama kwa hiyo Sagafu, mgogoro wetu kati sisi kati yetu wananchi na mkurugenzi akishirikiana na watu wa ardhi. Na ukiangalia ndani ya maeneo yetu tayari kuna watu kadhaa walishapimiwa ardhi zao na hao halmashauri. Sasa leo hii wanasema kwamba huyu ndio mwenye eneo, waliwezaje kuwapimia wananchi? Lakini sheria inasemaje sasa kama wananchi wapo ndani ya miaka 30 ndani ya eneo, wanamiliki wao, wana nyumba zao na kila kitu, na huyu ambaye anasema neno lake alishindwa kuthibitisha mahakama na hana chochote ndani ya eneo letu, inakuwaje huyu awe na mamlaka katika maeneo yetu kuliko sisi wananchi? Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais alione hili atusaidie, na sisi tuna imani sana na Mheshimiwa Rais kwamba swala hili likifika mikononi mwake atatusaidia, na sisi tunaunga mkono kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Manyanyaso tuliopatiwa katika maeneo tunakoishi, kwa sababu huyu ndugu Abdalla Sagafu hakuwa na vielelezo vya yeye kukabidhiwa ili eneo, lakini kutokana na nguvu za viongozi wamemkabidhi tu. Kwa hiyo lengo letu sisi, kwa sababu hii sehemu tumeanza kuihudumia kabla ya vijiji, mpaka uhamisho wa vijiji unakuja, wengine tukawa wanakuja tunalima humu, mpaka tulipoamua tunakoishi mbali tuje tena tuishi humu, tunaishi humu. Sasa cha kushangaza huu uongozi huu kumpatia haki ndugu Sagafu. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa, kwa ufupi tu, tunaomba ngazi iliyobakia Mheshimiwa Rais kwa mlolongo atufuatilie haki yetu tuweze kuipata.
Mimi kilio changu ni kulalamikia kuhusu huu mgogoro unaoendelea kati ya Sagafu na wananchi, kwa sababu yeye ana nguvu, basi anatunyanyasa na kuchukua hata vyombo vya usalama kutishia. Kama mimi pale nyumbani, polisi wanakuja muda mwingine asubuhi, wanakukataza usifanye shughuli zako, uingie ndani ujifungie. Sasa kama hivyo sisi tunaweza, yani kwamba mambo mengi yanarudi nyuma, hatuwezi kupata hela hata kukidhi mahitaji yetu. Tulikuwa tunamuomba rais wetu Mama Samia Suluhu kama mwanamke mwenzetu achukue ili swala na pia atusaidie, kwa sababu viongozi hao wengine wote waliopo huku chini hatuna imani nao. Aliyobaki ni yeye na William Lukuvi, labda yeye ndo anaweza kutusaidia, vinginevyo hao wengine wote hatuna imani nao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.